Tuletea bilioni 3 na bilioni 400. Tumejenga hospitali nzuri ya halmashauri, hospitali na majengo mazuri, lakini pia kwenye vifaa tiba, Mheshimiwa Rais, kupitia wewe naibu waziri ambaye unanisaidia bungeni, unajibu maswali yangu bungeni. Kwa upande wa vifaa tiba kama ulivyokuwa umeahidi, uliahidi kutuletea milioni 500 na umeshuhudia mwenyewe katika hospitali ya wilaya ya Ushetu vifaa viko vya kisasa. Ukiingia Ushetu kwenye hospitali kama umeingia Bugando, kama umeingia Muhimbili. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Tulikuwa na maboma ya zahanati. Kwenye upande wa elimu kazi inafanyika nzuri. Kwenye upande wa fedha zilizokuja kwenye sekondari tuliletewa bilioni 2 na milioni 80 kujenga madarasa 108. Hamkuyaona wananchi wangu, ikiwemo na Cherehani sekondari. Hamjaiona? Wangapi wameiona Cherehani sekondari? Tayari bilioni 2 na milioni 80 tulijenga madarasa 108 kwa kiwango kikubwa, kwa ustadi mkubwa, na leo wanafunzi wa jimbo la Ushetu wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa rais wetu. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais kwenye fedha za busti katupa bilioni 1 na milioni 888. Tumejenga shule mpya zipo Bugombabi kata ya Urewe 2, na leo mgeni rasmi mmeshuhudia mwenyewe ni shule za kisasa pamoja na shule za chekechea. Makofi mengi kwa rais wetu. Makofi mengi, hayo hayatoshi bwana. Ungwa na kata ya Ukune, zile shule zimejengwa mwaka 1954. Nilifanya ziara, waliita kwenye mahafali, shule zilikuwa zimechoka, nikawaambia andikeni kuomba fedha. Tumekuja mgeni rasmi, wewe ni mashahidi, nimekufuata ofisini pamoja ukanikabidhi kwa katibu mkuu. Tumeweza kupewa bilioni 1 na milioni 88. Shule ya Ubagwe kata ya Uburungwa imeshakamilika madarasa 5 na matundu 16 ya vyoo. Piga makofi kwa rais wetu. Shule ya Kundikiri kata ya Iboja na kwenyewe imefunguliwa na Mwenge juzi, yatoka mwaka 1900 na yenyewe 36. Ukifika pale leo madarasa yako vizuri. Mheshimiwa Rais, pale tumepeleka milioni 110. Mheshimiwa Rais kafanya kazi, madawati yamo ndani pamoja na ofisi za walimu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini tulikuwa na shule nyingine iko Kagera kata ya Nyankende, ilikuwa imebomoka kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais tumepeleka zaidi ya milioni 100, madarasa yamekamilika na matundu ya vyoo. Piga makofi kwa rais wetu.
Kuna shule mpya ya msingi tumepita pale ambayo tumeizindua siku hii ya leo. Shule ile ilikuwepo, lakini Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuombwa na Mheshimiwa Cherehani amemwaga fedha nyingi za ujenzi wa shule ile. Lakini tulitoka kwenye shule nyingine ambayo vile vile ilipata zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi, kuikagua. Yote hiyo ni serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ilishawishiwa kuleta fedha hapa na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Cherehani. Cherehani oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha afya za wananchi wake zinakuwa imara wakati wote. Serikali hii imewekeza sana katika elimu kuhakikisha wale wanaopata afya bora wakiweka nguvu kazi katika kuingiza uchumi wanaongeza na familia vile vile, si ndivyo? Familia ikiongezeka manake wanafunzi wanahitaji shule. Ndio maana tangia ingie madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, mmeona kila kata madarasa yanajengwa ya sekondari. Mwaka wake wa kwanza madarasa 15,000 yalijengwa nchini, ambapo hapa Ushetu na nyinyi mlipata mgao wa madarasa. Na yasema haya msiseme kwa sababu ni naibu waziri, naanza kuwarudisha nyuma kidogo. Kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, mwaka wa fedha wa 17-18 tulipata kwenye EP4R madarasa kama 2000 na kitu, si ndio? 2088 nchi nzima. Lakini alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan 21-22 15,000 nchi nzima. Mmeona wingi huo, zaidi ya mara 4 ya yale yaliyokuwa mwaka wa nyuma yake. Lakini vile vile haikuishia hapo. Dr. Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu wa kuendeleza kuwekeza katika elimu, akaongeza madarasa 8,000 kote nchini mwaka uliofuata wa 22 na 23. Lakini haikuishia hapo, bado ametafuta fedha zaidi ya bilioni 209 Kote nchini kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari. Hapa nyinyi mmepata milioni 603 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ambayo nimesikia hapa Cherehani anasema inaitwa Cherehani Sekondari. Lakini vile vile kabla ya hiyo kuna milioni 470 ambayo mliletewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine ya sekondari ya kata. Haya yote yamefanyika kwa muda mfupi. Lakini utasikia mtu anapita anasema hakuna lililofanyika na serikali. Haya ya Samia Suluhu Hassan hayahitaji uende mbali, yanaonekana. Utomaso tunasema kuona ni nini? Kuona ndo kuamini, si ndio? Nyinyi wana Ulewe mnahitaji kwenda mbali kuona kazi ya Samia? Si mnaiona? Mnahitaji
Samia, Samia, Cherehani, Samia, Mabala, Mzee Toma, mkuu wetu wa wilaya, mgeni wetu rasmi, madiwani,